Ndugu mpendwa na mtakatifu wa Bwana, ninakusalimu kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo asubuhi ya leo na katika sabato ya leo. Natumai haujambo na endelea kubarikiwa na kufuatilia vipindi mbalimbali katika chaneli hii ya Sauti ya Mwisho wa Ulimwengu. Somo letu katika siku hii ya leo ama katika sabato ya leo, asubuhi ya leo linasema Roho Mtakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ama mjue Roho Mtakatifu kupitia Ufunuo wa Yohana. Hili ndio somo letu katika asubuhi ya leo ambalo tutaweza kuliangalia kwa kadiri ambavyo Mungu ataweza kutupa maarifa na akili kupitia Kristo Yesu mwana wake na kupitia Roho wake, ili kuangaza fahamu zetu tuweze kumjua zaidi aliye wa pekee wa kweli, yani Mungu na mwana wake Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni kitabu ambacho ni ufunuo aliopewa Kristo Yesu na Mungu kwa ajili ya kuufunulia ulimwengu. Na ufunuo huu ambao Yesu Kristo mwana wa Mungu alipewa na Mungu uliweza kutufikia kupitia mkono wa malaika na kupitia mwanadamu ambaye ni Yohana ama mwanafunzi wa Yesu Yohana. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema yafuatayo: Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kwa hiyo malaika alibeba neno la Kristo Yesu. Kwa hiyo maneno ambayo yanaonekana katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni maneno ambayo ni maneno ya Kristo Yesu aliyopewa na Mungu, na kisha Kristo Yesu anayawasilisha maneno haya kupitia mkono wa malaika na kisha anampatia Yohana na kutufikia sisi. Ndivyo ambavyo ufunuo uliweza kutufikia. Kwa hiyo tunaposoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunapaswa kuelewa kwa mutasari. Tunapaswa kuelewa kwa mutasari ya kwamba kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni maneno ya Kristo mwenyewe ambayo anazungumza. Kwa hiyo main subject ama mzungumzaji mkuu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni Yesu Kristo na Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu Baba amenena kupitia mwanawe, Mungu Baba amenena kupitia mwanawe, na mwana amenena kupitia malaika, na malaika amenena kumletea Yohana ama mwanafunzi wa Yesu mtume Yohana na nabii. Kwa hiyo ndivyo ambavyo kitabu cha Ufunuo kinaeleza, na main subject ama msemaji, mhusika mkuu ama msemaji mkuu wa kitabu hiki cha Ufunuo wa Yohana ni Yesu Kristo, ndiye mnenaji wa maneno haya ya Mungu. Kwa anayezungumza hapa, sauti ambayo inazungumza hapa ni sauti ya Yesu Kristo tunavyoisoma katika kitabu cha Ufunuo, kama tutaweza kuona tunavyojikita katika kipengele kimoja cha Roho Mtakatifu ni nani. Sasa moja kwa moja tuingie katika mada yetu. Tutaanza na kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Hapa pia ni moja kati ya aya ama mistari ambayo imeleta shida kwa wasomaji wengi, na mwisho wa siku wanakuja na hitimisho ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine ya tatu kwa mujibu wa maandishi haya ya Yohana nabii ama mtu wa Mungu anapoandika hapa. Sasa sikiliza ambacho Yohana anaandika hapa. Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 hadi mstari wa 5 anasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo Kwa yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni baba makuhani wa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amen. Kwa mujibu wa Yohana hapa anapoandika anasema neema na iwe kwenu na amani. Neema iwe kwenu na amani. Hii ni salamu ambayo Yohana anaandikia makanisa yaliyoko Asia. Kwa hiyo ujumbe huu katika mtazamo wa uhalisia ama mtazamo tuseme mtazamo ambao ni wa kimwili, Yohana alikuwa anaandikia makanisa saba, na makanisa saba haya yalipatikana Asia. Huko ndiko yalipatikana. Sasa anachozungumza hapa, anayasalimu akionyesha ya kwamba neema na amani zinatoka kwake yeye aliyeko, yani Mungu Baba, na zinatoka pia kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi cha Mungu na kwa Yesu Kristo shahidi mwaminifu. Ukiangalia hapa kwa haraka haraka utaona ya kwamba neema na amani zinatoka katika sehemu, unaweza kusema ya kwamba zinatoka katika sehemu tatu. Ama kwa msomaji asiyekuwa makini, ama kwa msomaji kwa haraka haraka anaweza akatafsiri ya kwamba neema na amani zinatoka sehemu tatu, yaani kwa Mungu Baba aliyeko, aliyekuwako, na kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, na kwa shahidi mwaminifu, yani Yesu Kristo. Kwa hapo utaona kuna sehemu tatu zinatajwa, lakini ile sehemu ya pili ni roho saba, ambapo wasomaji wengi katika kusoma kitabu hiki wanakuja na jibu la kwamba hapo ni nafsi tatu za Mungu zimezungumzwa. Hapo kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ambaye ni roho saba. Hiyo ni mitazamo ya watu, lakini tutaweza kuangalia, na ndio maana tumesoma andiko hili ili tuweze kupita na kuliona maana na muktadha wake halisi. Kwanza kabisa, aliyeko, aliyekuwako anajulikana ni Mungu Baba, lakini pia shahidi mwaminifu anajulikana ya kwamba ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Shida ipo kwa roho saba. Roho saba hizi ni nini? Roho saba ni nini? Maandiko hajatuacha gizani. Kitabu cha Ufunuo sura ya 4 mstari wa 5. Kwanza tuone roho hizi saba zilikuwa kwa nani na zilikuwa zina jukumu gani na ni nini hasa. Ufunuo sura ya 4 mstari wake ni wa 5. Biblia Takatifu inasema, na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto, na taa saba za moto. Kiti cha enzi hiki kinazungumzwa ni kiti cha enzi cha Mungu. Na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Ndizo roho saba za Mungu. Kwa hiyo hapa tunaonyeshwa ya kwamba roho saba ni za Mungu ambazo tumeona katika sura ya kwanza ambazo Yohana ama mtumwa wa Mungu, mtumwa wa Kristo Yohana anaorozesha kwamba neema na amani zinatoka kwa roho saba. Sasa roho saba kwa mujibu wa sura ya 4 ya hiki hiki kitabu cha Ufunuo kinatuambia ya kwamba ni roho saba za Mungu. Kwa hiyo mmiliki wa hizi roho ni Mungu. Kwa ni roho saba za Mungu. Hii inamaanisha nini? Roho saba za Mungu inawakilisha uwepo wa Mungu kila mahali. Maana roho wa Mungu ni uwepo wa Mungu, ni nguvu za Mungu, ni utukufu wa Mungu. Ndivyo ambavyo imeelezwa katika maandiko. Uweza wa Mungu, uwepo wa Mungu kila mahali, na ni nguvu za Mungu ama utukufu wa Mungu. Sasa hapa tunaonyeshwa roho saba za Mungu. Kwa hiyo hizi roho saba kwanza tunaonyeshwa zikiwa kwa Mungu, mmiliki wake ni Mungu. Hii ilikuwa na maana gani? Kitabu cha Zaburi sura ya 139 mstari wake ni wa 7 hadi wa 10, Biblia inatuambia ama Daudi anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Maana kila niendako wewe uko. Niende wapi nijiepushe na roho wako? Niende wapi nijiepushe na uwepo wako? Maana kila niendako wewe uko. Nikipanda mbinguni uko, nikienda duniani uko, nikienda kuzimuni uko. Kwa hiyo hapa tunaona katika kitabu cha Zaburi ya kwamba roho ama roho wa Mungu ni uwepo wa Mungu kila mahali. Na kwa nini zinatajwa kuwa ni roho saba? Roho saba ni kauli ya unabii ambayo imetumika hapa kwa sababu namba 7 katika unabii na katika lugha ya Kiebrania ni namba inayoonyesha utimilifu ama ukamilifu. Kwa hiyo inaposema ya kwamba ni roho saba za Mungu, maana yake ni uwepo wa Mungu kila mahali, ukamilifu wa nguvu za Mungu, ukamilifu wa utukufu wa Mungu, ukamilifu wa uwepo wa Mungu kila mahali. Ndiyo maana ya namba 7. Kwa namba 7 ni namba ya utimilifu ama ukamilifu. Utimilifu ama ukamilifu. Kwa hiyo si kwamba kuna roho ambazo zinahesabika ya kwamba ni roho ya kwanza, ni roho ya pili, ni roho ya tatu mpaka ya 7. Hapana, bali ni lugha ya picha ama lugha ya kiunabii ambayo inaelezea habari za utukufu wa Mungu ama uwepo wa Mungu kila mahali na nguvu za Mungu, ukamilifu wa nguvu za Mungu. Ndiyo maana yake halisi, ndiyo maana ya namba 7. Kwa hapa tunaona roho saba za Mungu, roho saba zilikuwa kwa Mungu. Na roho hizi saba tunaona kwa mujibu wa sura hii ya 5 ya kwamba ni uwepo wa Mungu kila mahali na nguvu za Mungu ama utukufu wa Mungu, ukamilifu wa utukufu wa Mungu ama ukamilifu wa uwepo wa Mungu kila mahali. Kwa Mungu anapatikana mahali popote, ana uwezo wa kuwa mahali popote, ana uwezo wa kuwa mbinguni, ana uwezo wa kuwa kila sehemu kwa njia ya roho ama uwepo wake ama nguvu, ama ni nguvu ambazo zinamwezesha Mungu kuwa kila mahali, akifanya lolote, akitenda lolote, akinena lolote, akifanya kila ambacho Mungu anapanga kukifanya. Kwa hiyo roho saba ama utukufu wake ama nguvu zake, yani roho saba zinamwezesha Mungu kuwa kila mahali kwa nafsi yake mwenyewe. Sasa baada ya kuona ya kwamba roho saba zipo kwa Mungu, tuone sasa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 6. Tutaanza na mstari wa kwanza, kinatuambiaje? Ili tuone sasa hizi roho saba. Tunaangalia mtiririko ama muktadha halisi wa maandiko ili tuone roho saba hasa zinawakilisha nini, ama Roho Mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo anafunuliwa kuwa ni nani. Sura ya 5 mstari wa kwanza inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi, yani Mungu Baba, kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Mstari wa 4, nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama. Alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hapa kuna lugha ya picha ambayo inaonyeshwa hapa ya kwamba kwanza kuna kitabu ambacho kilikuwa hakiwezi kufunguliwa wala hakuna mtu aliyeweza kukitazama. Hii kitabu ni kitabu gani? Hii kitabu kwa summary ama kwa ufupi ni kitabu ambacho kinahusu mauti au dhambi.
Kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni hakuna mtu aliyeweza kuishinda. Kusingekuwa na kiumbe yoyote duniani aliyeumbwa na Mungu ambaye angeweza kumkomboa mwanadamu kutoka katika dhambi. Kwa dhambi ilitawala, hakuna mtu ambaye angeweza kuitazama wala kuikabili wala kuishinda. Kwa hiyo Yohana anapoonyeshwa kitabu hiki kimefungwa, kimeandikwa ndani na nje, kimetiwa muhuri saba. Yani maana yake kimetiwa muhuri saba, yani ni hukumu imepitishwa ya kwamba dhambi, mauti imepita kwa ulimwengu wote, wala hakuna mtu wa kuja kukifungua kitabu hiki. Ilionekana hivyo tangu dhambi ilivyoingia ulimwenguni. Lakini habari njema ya kwamba mzee mmojawapo anamwambia Yohana, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kufungua kitabu. Huyu anayezungumzwa hapa ni nani? Shina la Daudi anayezungumzwa hapa tutamwona hata katika maandiko yatakayofuata ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja katika mwili ili kuja kuikabili dhambi. Kwa dhambi isingekabiliwa na kiumbe yeyote yule, asingetokea mtu yeyote wa kuikabili dhambi isipokuwa mwana wa Mungu Kristo Yesu aliyetolewa na Mungu kuja kuishinda dhambi. Huyo ndiye aliyeweza kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake saba, kama vile ilivyoandikwa katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura yake ni ya 3 mstari wa 8, inasema ya kwamba mwana wa Mungu alidhihirishwa kusudi azivunje kazi za Ibilisi. Azivunje kazi za Ibilisi. Kazi gani? Dhambi. Kwa sababu kila atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kazi za Ibilisi ni dhambi. Dhambi ilivyoingia duniani ilileta mauti, kama utakavyoweza kuona katika somo hilo ambalo utaliona hapo chini. Somo limeandikwa uzima wa milele. Uzima wa milele ni nani ama uzima wa milele ni nini? Utaweza kujifunza kwa pana zaidi habari ya dhambi, jinsi Kristo Yesu alivyoleta uzima kutoka katika mauti. Kwa kitabu hiki ni kinahusu mauti ama dhambi, yaani ni habari ya dhambi ambayo ilishinda ulimwengu. Sasa mwana wa Mungu anadhihirishwa ili kuja kuvunja kazi ya Ibilisi. Mzee huyu anamwambia Yohana ya kwamba usilie, kwa sababu simba wa kabila ya Yuda ameshinda. Yeye ameshinda apate kufungua kitabu. Kwa mshindi aliyeweza kukifungua, aliyestahili kukitazama, aliyekikabili kitabu, aliyeikabili dhambi, aliyeikabili mauti, aliyeshinda mauti ni Yesu Kristo, shina la Daudi, mzao wa Daudi na mwana wa Mungu. Ndiye aliyeweza kushinda. Sasa tunaonyeshwa ya kwamba akaonekana sasa mwana kondoo amesimama. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo kwa mujibu wa Biblia, mwana kondoo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyu ndiye mwana kondoo anayezungumzwa hapa. Maana maandiko anasema alionekana mwana kondoo amesimama katikati ya kile kiti cha enzi na katikati ya wale wazee na katikati ya wenye uhai. Huyu ni Yesu Kristo amesimama, ama mwana kondoo kama anavyofunuliwa katika maandiko ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana kondoo. Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Biblia inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Jibu linapatikana katika sura hii kama katika kitabu cha Yohana katika mstari wa 29, Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 anasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo aliyeweza kuichukua dhambi, aliyeweza kufungua kitabu, aliyeweza kuvunja muhuri saba alikuwa ni mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Huyu ndiye aliweza kuishinda dhambi. Hakukuwa na kiumbe chochote, mwanadamu yeyote, malaika au duniani aliyeweza kuishinda dhambi isipokuwa mwana wa Mungu Yesu Kristo, ambaye tunapaswa kumwamini ili atupe uwezo wa kuishinda dhambi. Sasa anaonekana amesimama katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na mbele ya, na anasema katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa. Hapa lugha ya picha inaonekana ni kwamba mwana kondoo huyu anaonekana kana kwamba amechinjwa. Hii inawakilisha nini? Anaonekana kana kwamba amechinjwa, maana yake ni mauti ya Kristo msalabani. Kristo Yesu anapokufa, Kristo Yesu alipotolewa kama sadaka, ili kondoo anapouawa anachinjwa. Hii ndiyo ilikuwa maana yake. Maana tangu zamani, tangu manabii, tangu Israeli ya kale, Kondoo alitolewa akimwakilisha Kristo. Kwa hiyo sasa unafika wakati huyu mwana kondoo anatolewa, yani anachinjwa. Kristo Yesu alipoinuliwa msalabani, lugha inayoonyeshwa hapa ni kwamba alichinjwa. Kwa hiyo alionekana kana kwamba amechinjwa. Hiyo ni hatua ya kwanza. Akaonekana kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hiyo baada ya Yesu kuwa ameshinda, baada ya Yesu kuwa amechinjwa, maana kwa mujibu wa kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 14 ya kwamba Kristo Yesu alikuja kumshinda aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa Kristo Yesu alishinda kwa njia ya mauti. Mauti yake ndiyo ileta ushindi. Kifo cha Yesu ndicho kimeleta ushindi dhidi ya dhambi. Kwa Yesu Kristo ilimbidi afe. Anapokufa anafufuka na kuleta ushindi ama uzima kwa wote waliokufa ama wote waliolala mautini, yani dhambini. Kwa hiyo baada ya tukio hili, baada ya Yesu Kristo kuwa amekufa, amefufuka, tukio tunaloonyeshwa, tunaonyeshwa akiwa na pembe saba, akiwa na macho saba ambazo roho za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Hii inamaanisha nini? Yesu Kristo anapokamilisha kazi ya ukombozi, anapokamilisha kazi ya kumkomboa mwanadamu, ilibidi apae kwenda kwa Baba. Anapopaa kwenda kwa Baba, alienda kupokea utukufu, alienda kutukuzwa. Sasa anapotukuzwa, maana yake anapokea roho saba za Mungu, ambazo roho hizi saba za Mungu ilibidi Kristo Yesu aweze kuwa kila mahali kwa njia ya roho hizi saba, ama kwa njia ya nguvu za Mungu ambazo zinamwezesha Kristo Yesu kuwa kila mahali yeye mwenyewe kibinafsi. Yohana sura ya 7 mstari wake ni wa 38 na 39. Tasoma hapa. Biblia inasema katika Yohana sura ya 7 mstari wa 38 hadi 39, anasema aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai yatatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Yesu anapozungumza maneno haya katika hii siku ya sikukuu ya Pasaka, anasimama anasema, kila anayeniamini mimi, kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hili maandiko yanasema alilinena katika habari za Roho ambaye wale watakaomwamini watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Maana yake nini? Hili linatupeleka kule kule kwenye sura ya 5 mstari wa 6. Tunaona Yesu sasa baada ya kuwa amechinjwa, baada ya kuwa ametolewa kama sadaka, ndipo anapewa pembe saba. Pembe saba inamaanisha mamlaka yote, mamlaka yote. Kwa maana kwa mujibu wa tafsiri ya Biblia, pembe huwakilisha mamlaka ama ufalme au nguvu. Ndiyo maana ya pembe. Kwa hiyo Kristo Yesu, lugha inayoonyeshwa hapa, amepokea pembe saba, yani amepokea mamlaka yote, kwa mujibu wa kitabu cha Yohana, cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 inasema, Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa baada ya Kristo Yesu kuwa amekufa, amefufuka, anapaa kwenda kwa Baba. Anapopaa kwenda kwa Baba, Biblia inatuambia anapokea mamlaka yote. Sio mamlaka yote tu, bali pia macho saba, yani roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Maana yake anapokea utukufu wa Mungu. Kristo Yesu anatukuzwa, kama Yohana alivyotuambia kwamba Yesu alikuwa hajatukuzwa, ndio maana Roho alikuwa hajaja. Kwa Yesu anapopokea utukufu wa Mungu duniani huku tunapokea Roho Mtakatifu. Maana yake nini? Kristo Yesu, kama picha ilivyoonekana katika sura ya 4, roho saba zilikuwa kwa Mungu, lakini baadaye katika sura ya 5 tunaonyeshwa roho saba zikiwa kwa mwana kondoo pia. Maana yake nini? Mungu Baba baada ya mwanaye kuwa amekamilisha kazi ya ukombozi, Kristo Yesu alipaa kwenda kwa Baba. Anapopaa kwenda kwa Baba, mahali fulani Yesu anapofuka, Mariamu anamwendea, anataka kumshika. Yesu anamwambia, usinishike mwanangu, usinishike, sijapaa kwenda kwa Baba.
Sijapaa kwenda kwa Baba. Kulikuwa na kitu ambacho Kristo Yesu ilibidi apae kwenda kwa Baba kwanza akakipokee, na hicho kitu anachokipokea kutoka kwa Baba kingewafaa wanafunzi katika kukamilisha kazi, nguvu za Mungu na utukufu wa Mungu ambao Kristo alienda kuupokea. Kwa Kristo anavyoenda kwa Baba, Baba ambaye alikuwa na hizi roho saba anampa mwana roho saba ama utukufu wake ama nguvu na uwezo wa kumwezesha Kristo Yesu kuwa kila mahali. Na sio tu nguvu za Mungu, bali anampa mamlaka yote, uweza na nguvu na mamlaka anampa mwana wa Mungu. Kwa Kristo Yesu amepokea mamlaka yote, amepokea uwepo wa Mungu kila mahali. Kwa tunapozungumza Kristo Yesu yupo kila mahali, tunasema Yesu Kristo yupo kila mahali kwa njia ya roho saba ama kwa njia ya Roho wa Mungu ambaye amepewa na Mungu Baba yake. Na tunaambiwa ambazo zimetumwa katika ulimwengu wote, katika dunia yote. Maana yake nini? Uwepo wa Kristo sasa upo kila mahali. Hakuna mahali ambapo tunaweza tukasema Kristo Yesu hayupo. Kristo Yesu yupo kila mahali kwa njia ya Roho. Haonekani kwa macho, lakini hapo ulipo yupo. Kila mahali yupo, kila nchi yupo, kila kona ya ulimwengu Kristo Yesu anapatikana. Kila anayeliitia jina la Kristo Yesu, Kristo Yesu anapatikana kila mahali kwa utendaji usioweza kuonekana kwa macho. Kwa hiyo roho saba za Mungu, roho saba hizi za Mungu tunaona amekabidhiwa Kristo Yesu, ama roho wa Mungu ama utukufu wa Mungu, nguvu za Mungu amepewa Kristo Yesu. Na habari njema ni ya kwamba roho saba tumeonyeshwa zipo kwa mwana kondoo. Sikiliza, anasema mstari wa 6, nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe saba, mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Kwa hiyo mwenye hizo roho saba sasa tunaonyeshwa ni Yesu Kristo. Mwanzo tulionyeshwa katika sura ya 4 mwenye hizo roho saba alikuwa ni Mungu peke yake. Lakini hapa sura ya 5 tunaonyeshwa mwana kondoo Yesu Kristo naye ana roho saba za Mungu. Maana yake kama vile Mungu Baba alivyo na uwezo wa kuwa kila mahali kwa njia ya roho wake, Kristo Yesu naye ana uwezo wa kuwa kila mahali kwa njia ya roho ama utukufu wa Mungu ama nguvu za Mungu zinazomwezesha Kristo Yesu kuwa kila mahali. Kwa hiyo tafsiri fupi katika andiko hili ya kwamba Roho Mtakatifu nani ama hizi roho saba ni nini ambazo zinaonyeshwa hapa, ni utukufu wa Mungu ama nguvu za Mungu ama uwepo wa Mungu kila mahali ama uweza wa Mungu wa kuwa kila mahali ambao Mungu Baba alimpa mwanawe ili mwana aweze kuikamilisha kazi ya ukombozi kwa kuwepo kwake kila mahali. Tunapozungumza sasa, mahali fulani Yesu anawaambia katika kitabu cha Mathayo sura ya 28, Mathayo sura ya 28 mstari wake ni wa 20. Yesu anazungumza maneno yafuatayo. Sikiliza. Mathayo sura ya 28, Mathayo 28 mstari wake ni wa 20. Biblia Takatifu inasema 28 mstari wa 20 anasema, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa Yesu anatuambia yupo pamoja nasi. Kristo Yesu amepaa kwenda kwa Baba, lakini ahadi yake anatuambia nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe akiwa kila mahali katika ulimwengu wote. Sasa turudi katika ufafanuzi zaidi katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Tuanza na Ufunuo sura ya pili ili tuone picha zaidi ambayo inatuongoza ili kulibaini jambo hili kwa undani wake zaidi ama kwa upana wake zaidi, kwamba Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe akiwa kila mahali. Ufunuo sura ya pili. Na hapa ndugu Msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki, ni kuombe usikivu wako, kwa maana hapa ndipo tutapata picha halisi ya kinachozungumzwa, yani Roho Mtakatifu. Katika sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo, sura ya pili na sura ya tatu ni sura ambazo zinabeba ujumbe kwa makanisa saba. Hapa ndipo mwanzo wa maneno ambayo yanaanza kutoa walaka ama maneno ama ujumbe kwa makanisa saba yalianzia hapa. Tukumbuke sura ya kwanza tumeambiwa huu ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo msemaji ni Yesu Kristo ambaye anayaambia makanisa saba. Ufunuo sura ya pili mstari wake ni wa kwanza. Sikiliza. Kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenaye yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Huyu anayenena ni yule aliyeshika taa saba katika mkono, nyota saba katika mkono wake wa kuume, naye ni yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na anasema, nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume na sio, ukaona kuwa ni waongo. Sasa hapa anazungumza nani? Haya maneno anayezungumza ni Yesu Kristo. Kama tulivyoona katika sura ya kwanza mstari wa kwanza ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa mzungumzaji hapa ni Yesu Kristo akiambia makanisa, akiliambia kanisa la Efeso ya kwamba anajua matendo yake. Sasa mwisho wa ujumbe huu kwa Efeso, mstari wake ni wa 7. Sikiliza anachokisema. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo neno hili ambalo Efeso wanaambiwa linatoka kwa Roho Mtakatifu anayeambia makanisa. Na kumbuka, anayeambia makanisa ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo ni Yesu Kristo yeye mwenyewe. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kumbuka, anayeambia makanisa sio Yesu, sio malaika, sio Yohana, bali anayeambia makanisa ni Yesu Kristo, na ndiye Roho anayezungumzwa hapa. Mstari wa 8. Ufunuo sura ya pili mstari wake ni wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Huyu anaitwa wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa na kisha akawa hai. Alikuwa amekufa na akawa hai ni nani? Ni Yesu Kristo. Maana alikuja ulimwenguni kisha akauawa, na alipokufa alifufuka katika siku ya tatu akawa hai tena. Kwa anayezungumza hapa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo mzungumzaji katika ujumbe wa kanisa la Smirna pia ni Yesu Kristo aliyekuwa amekufa na kisha akawa hai. Mstari wa 11 anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo hapa Yesu Kristo aliyekuwa amekufa na kisha akawa hai ndiye Roho anayeyambia makanisa. Mzungumzaji na msemaji katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana ni Yesu Kristo, na anatajwa kuwa ndiye Roho Mtakatifu anayeyambia makanisa saba ya Mungu. Mstari wa 12, Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye, anasema haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Aliye na upanga mkali wenye makali kuwili. Analiambia kanisa la Pergamo. Huyu ni Yesu Kristo mwenyewe, neno la Mungu ama upanga ukatao kuwili. Na mstari wa 17 anahitimisha katika waraka kwa kanisa la Pergamo, anasema yafuatayo: yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo hapa anayezungumza na kanisa la Pergamo ni Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu Kristo, ama aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, wenye makali kuwili. Mstari wa 18, sura ya pili mstari wa 18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira. Yaani unaposoma tu katika sura nyaraka kwa makanisa haya saba, utapata tu picha halisi ya kwamba anayezungumzwa kama Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo. Yaani ukitaka kuelewa picha halisi ama kwa ufupi, ukitaka kuelewa ama kufahamu habari za Roho Mtakatifu ni nani katika makanisa saba ama katika ujumbe kwa makanisa saba, anayezungumzwa ni Yesu Kristo ambaye ni Roho Mtakatifu. Sura ya pili mstari wa 18 anasema kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika. Kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika, haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu. Haya ndiyo anenaye mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Sasa hapa anayenena ni mwana wa Mungu. Sasa jibu inapatikana wapi? Jibu inapatikana mstari wa 29, mwisho wa mazungumzo kwa kanisa la Thiatira. Mstari wa 28 anasema, mstari wa 29 anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo Roho anayeliambia kanisa la Thiatira ni mwana wa Mungu Yesu Kristo, ndiye anenaye. Zingatia kauli hii, anenaye, yani anayezungumza. Yeye ndiye anayenena, yeye ndiye anayeambia makanisa. Haya ndiyo anenayo mwana wa Mungu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo mnenaji ni Yesu Kristo na ndiye Roho Mtakatifu. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu. Na tumeona katika sura ya 5 mstari wa 6 tukaona ana macho saba na pembe saba, na tukaona huyo aliye na macho saba na pembe saba ambazo roho saba za Mungu ni Yesu Kristo mwana kondoo, amesimama katikati ya kile kiti cha enzi na katikati ya wazee 24 na katikati ya wenye uhai wanne. Anasema haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nawe umekufa. Huu ni ujumbe kwa kanisa la Sardi. Lakini mstari wa 6 anahitimisha kwa kusema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa sura ya 5 tumeambiwa roho saba zilikuwa kwa mwana kondoo, yani macho saba. Kumbuka roho saba hazitenganishwi na Yesu mwenyewe. Ukitenganisha roho saba na Yesu Kristo mwenyewe, umemnyang'anya Yesu macho saba, kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 tulichoona. Maana macho saba yapo kwa mwana kondoo, ni picha inayoonyesha ipo kwa mwana kondoo. Kwa hiyo ni macho saba ama roho saba zipo kwa mwana kondoo ambazo hawezi kunyang'anywa na mtu yoyote. Kwa hiyo tunapotenganisha tukasema Roho Mtakatifu ni nafsi nyingine ya tatu, kama watu wengine wanavyodai kwamba nafsi nyingine kando na Kristo Yesu mwenyewe, tunamnyang'anya Yesu mamlaka, tunamnyang'anya Yesu nguvu, tunamnyang'anya Yesu uwepo wake na uwezo wa kuwa kila mahali. Tunamnyang'anya Yesu macho saba ambacho ni roho saba zinazomwezesha kuwa kila mahali. Na lugha inayotumiwa hapo macho saba, yani Kristo Yesu ana uwezo wa kuona lolote katika ulimwengu huu. Hakuna jambo ambalo limefichika mbele ya Kristo Yesu. Kila kona ya ulimwengu Kristo Yesu ana macho ya kuona. Roho wa Mungu anamwezesha Kristo Yesu kuona kila mahali, maana yeye mwenyewe Kristo Yesu yupo kila mahali kama Roho Mtakatifu. Kwa kule tumeambiwa roho saba ama macho saba zipo kwa mwana kondoo, na hapa tunaambiwa yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo mwana kondoo alionekana katika katikati ya kiti cha enzi na katikati ya wazee 24, maanake alikuwa amesimama katikati. Sasa tunaonyeshwa ya kwamba yeye ndiye Roho anayeambia makanisa saba. Sura ya 3 mstari wa 7. Sura ya 3 mstari wa 7 Anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana awezaye kufunga, wala hapana afunguaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Huyu ni Yesu Kristo, shina la Daudi, aliye na funguo za kuzimu, kama kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wake ni wa 8 kinavyozungumza. Anayo mamlaka yote, anazo funguo wala hazipo kwa mwingine. Ni mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sasa mstari wa 13 anahitimisha kwa kusema yafuatayo. Anasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa Kristo Yesu, jibu tunalolipata ndiye Roho Mtakatifu kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo. Na tunapomalizia kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 anasema, na kwa malaika wa kanisa, huu ni waraka wa mwisho kabisa, kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu, yani Yesu Kristo, na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu, mwanzo wa kuumba kwa Mungu. Huyu ni Yesu Kristo aliyekuwa kama stadi wa kazi ya Mungu tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Na mstari wa 22 anahitimisha kwa kusema yafuatayo. Mstari wa 22, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayambia makanisa. Kwa hiyo kwa mujibu wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwenyewe. Amefunuliwa kuwa ni Roho anayeambia makanisa na ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika ulimwengu wote. Maana yake Kristo Yesu yupo kila mahali kwa njia ya nguvu za Mungu ama Roho wa Mungu ambazo zinamwezesha kuwa kila mahali kibinafsi. Kristo Yesu yupo kila mahali, yupo karibu na wewe, yupo ndani ya mioyo yetu, yupo kila mahali, yupo karibu na mwenye dhambi, akimshawishi, akisema naye aufungue mlango, maana amesimama katika mlango akibisha, ili kila atakayefungua mlango aweze kumfungulia na aweze kuingia. Kwa Kristo Yesu ndiye Roho Mtakatifu na ndiye anayeleta ushawishi hata kwa mwenye dhambi ili aweze kufungua mlango kwa ajili ya kuamini ujumbe wa Mungu. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakuwa pamoja naye na yeye pamoja nami. Kwa Kristo Yesu anatoa wito tufungue mlango. Yeye ndiye Roho Mtakatifu aliye karibu na sisi, anayebisha mlangoni, anatamani kuingia kuyabadilisha maisha yetu tufanane na yeye na hatimaye atupatie uzima wa milele. Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu.